Yatupasa sualu kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binau utaipata kwa himma.
Naam, alhamdulillah, tumshukuru Allah tena kwa mara nyingine ndugu zangu, na kama mtu atakuwa hajasubscribe na kuomba subscribe, lakini ulike, share na kucomment. Mimi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, namba yangu ya simu ni 0765323307, na kuomba tuwe pamoja katika darasa hii inshallah. Darasa ya leo ni mwendelezo wa siku wa tasbihi, lakini na bukhuri za masiku. Leo tunastadili na siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ni siku ambayo anatawala huyu Atarid Mumtazij. Ni siku hiyo ambayo anatawala huyu msimamizi, lakini malaika ambaye ni anatawala au malaika ambaye anakuwa katika hii saa ya Atarid. Siku hii ni siku kidogo mashallah, ina mambo. Kwa hivyo malaika ambaye nimewakilishwa katika siku hii ni Mikail. Mikail. Kwa hiyo kwanza kabisa unaweza ukachukua jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina mawili, kuna lile Aliyu na Adhim. Kwa hiyo utapigia mahesabu haya majina, utapiga mahesabu kila jina utalipiga hesabu, utapeleka katika namba, utaangalia uzito wake wa namba ni namba ngapi, alafu baada ya hapo yote utakuwa unayatamka kwa idadi ya ile namba yake. Ukishamaliza tayari unasoma ile taukili au unasoma tasbihi ya huyu malaika. Inasemaje? Kuwa pamoja nami. Latifun basitun hayyun jawadun wahabun hadi. Allahumma inni as'aluka bismika al-makhzun al-mukawwinu ya Allahu ya Rabb ya Wahid ya Ahad ya Samad ya Qadir ya Muqtadir ya Qarib ya Mujib as'aluka an taskhara li kadha wa kadha. Utataja haja yako hapo yoyote ile ambayo unahitaji. Afu kishamaliza kutaja haja yako tayari unasoma hii qasam, unasema hivi: aqsamtu alayka ya Mikail. Wale wataalamu wa tiba mashallah wanaelewa hapa nakusudia kitu gani, lakini wewe ambaye huelewi ninachokusudia basi nenda hivi hivi, kwa sababu hapa pia pafichwi kitu. Wale maalimu wanawavyuoni walimu zangu wanaelewa hapa kinachozungumzwa. Aqsamtu alayka ya Mikail bihaqi sahibu niyya al-aliya wa bihaqi al-kawkabu atarid wa bihaqi al-arba'i illa ma kunta auni ala qadai hajati. Ukishafika hapo hajati, unataja tena haja yako, alafu baada hapo unakuwa unaendelea unasema wa aqsamtu alayka ya Mikail bihaqi Ali alhamid alwahhab ashari' as-sari'u alhayy alqayyum arraqib arrahman arrahim alwahid alahad almalik alquddus assalamu almu'min المهيمن العزيز الجبار الخالق البارئ المصور الحكيم الشهيد وبحق من له الأسماء الحسنى إلا ما كنت عوني على كذا وكذا. Unaona, unataja tena haja yako. Allahu akbar. Ndugu yangu wewe, yani unashindwa wapi? Fanya haya mambo, utaona maisha yatakavyokuwa kwa uwezo wake Allah katika kazi zako unazozifanya za tiba. Huu ndio mwisho, na hii ndio kasamu yake malaika huyu. Hapo ni majina ya Allah yametajwa na kumtaja yule malaika. Unaona, kwa nguvu zake Allah tabaraka wa taala, basi aweze kukufanya hivi hivi kadha wa kadha wa kadha. Kuna siku moja insha Allah na kuahidini nitakuja kukuonyesheni tu advertise wanavyoita tu ndivyo wazungu, manake mimi si nadandia dandia tu ila ni katika njia ya kutaka kujua, manake ukidandia kitu ukaona unakipenda kukitamka, manake unakipenda na unapenda kujua, na inshallah yani nakusudia kwamba yani nitakupeni kionjo ili kujua kwamba malaika pia wako karibu na sisi. Malaika wa Allah Wale wema. Basi lakini watakuwaje karibu na wewe? Pale ambapo utakapokuwa ni mwenye kujitenga na vitu vibaya vyote. Usionee mtu, usidhulumu mtu, usifanye mambo ya kiovyo, usiibe, usile riba, usiufanyeje. Penda kutoa sadaka, penda kupenda wanadamu, viumbe wa Allah wathamini, yani mpende Allah, fanya ibada kila wakati, fanya yani vile vitu vya kujikurubisha kwa Allah, basi malaika wa Allah watatanda na wewe. Sasa siku nitakuonyesha kabisa live kwamba malaika wapo, na nitakuchagulia tu katika malaika wa Allah mmoja tu, kwambia huyu malaika huyu mtaje na muite, atakuja na utamuona jinsi. Ipo siku nitakupeni hicho kitu insha Allah, lakini kwa sasa hivi ngoja tustadili na haya masiku, kisha tutakuja kukumbushana, tutakumbushana huko mbeleni kama mambo yatakuwa mengi tumesahau katika hilo, lakini kwa ahidini nitakupeni. Lakini insha Allah, je, bukhuri yake ni bukhuri gani huyu? Hii siku hii ambayo siku ya Jumatano, basi bukhuri yake utachukua maganda ya karanga yale ambayo yamebanduliwa, unakuta maganda ambayo yamebanduliwa yenyewe, yani yamebanduliwa na aliyebanjua humjui, basi okota yale maganda, yani bukhuri ile zile, afu unaweza ukachanganya changanya na baadhi ya makuti ya mnazi, yani hivyo. Hata hii zuhra pia unaweza ukachanganya kwa pamoja, la shaka. Hii ndio bukhuri ya siku hiyo ya Jumatano. Nafikiri inshallah, kwanza nikuombeni sana msiache kusubscribe channel yetu, kwa sababu channel hii inatupa vitu ambavyo wallahi, vitu ambavyo vyenyewe, vitu konki na vitu ambavyo hakujafichwa chochote. Na kama utakuwa hujaelewa, tafute kwa hizo namba za 0765323307. Kila kitu kitakuwa sawa insha Allah. Amani yake Allah izidi kuwa nanyi katika darasa ijayo.